Harakati za kuchangia na kudumisha usafi wa mazingira mkoani Shinyanga, mkazi wa Kata ya Ndala Mahanji Seif Mahanji amekuja na ubunifu wa kutumia chupa za plastiki kutengeneza bidhaa mpya ambazo bidhaa hizo hutumia kama chanzo cha kipato cha kuendesha familia ya watu 11. Mwananchi imefika nyumbani kwa Mahanji na kufanya mahojiano kuhusiana na ubunifu huo ili kujua kilichompelekea kuja na wazo hilo.
Mwanzoni nilikuwa nafanya biashara soko kuu hapa hapa Shinyanga, lakini baada ya ulemavu nikaona sasa kule nilikokuwa nafika siwezi nikafika tena, bora nibuni miradi ambayo nitakuwa natengenezea hapa hapa. Nilianza kubuni mradi wa chupa kwa kutengeneza hizi dustbini, kingio kama fensi za hii chupa mnazoziona hapa, halafu nikatengeneza mikeka, nikatengeneza vikapu. Lakini mimi ni mzee mwenye familia, ninao watoto 9 ninao watambua. Sasa mikeka yenyewe nilikuwa nauzia wananchi na hizi dustbini. Karibuni sana, hapa ni kwa mzee Mahanji Seif Mahanji. Isipokuwa ninao watambua wako 9, na kuna mmoja alikuwa yuko chuo kikuu cha Arusha, lakini baada ya kupatwa mkasa wa kukatwa mguu, saizi masomo ilibidi arudi. Utengenezaji wa mikeka au hizi dustbini au hizi fensi za kutumia chupa, unakwenda mtaani unaokota, zikisha kuwa nyingi, kama ni mkeka kuna vifaa viwili ambavyo ni kisu na mkasi. Kisu na mkasi unakata, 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 ndio unaanza kutengeneza mkeka. Lakini kama ni dustbini yenyewe inakuwa na sindano, lakini sio sindano zile ambazo zinashona nguo, sindano ambayo inakuwa refu, ndo unatengeneza hiyo dustbini au fensi kwa ajili ya kutengeneza bustani ya mboga mboga, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine huwa wanatumia miti, lakini ile miti huwa inaliwa na mchwa. Vile vile kuna watu ambao akitaka kupanda mti anaenda tena kukata miti, lakini mimi ninazo hizi za chupa, mti unauweka katikati, alafu zile chupa unazungushia tena, zinakaa muda mrefu ambapo huwa wala hata kuliwa na mchwa haziliwi na mchwa. Kwenye mkeka unakusanya chupa za aina yoyote, maana zamani watu walikuwa wanatumia ule ukindu wa mti. Sasa saizi hata ile miti ambayo ilikuwa inatokana na ule ukindu saizi zimeshapotea, lakini hizi chupa zenyewe zipo tena. Ule ukindu ulikuwa unalazimika kununua rangi, lakini hizi chupa uzuri wake rangi ipo. Ukitaka kijani unaipata kijani, ukitaka buluu unaipata buluu, ukitaka nyeupe unaipata nyeupe. Zote ukitengeneza mkeka wote unakuwa wa rangi, tena rangi ya original ambayo itakaa muda mrefu bila kufutika. Kama chupa umeshazikusanya, unaweza ukatengeneza kwa siku 15 mkeka mmoja. Changamoto ya mguu ni tatizo la sukari. Sukari ndio ilisababisha mpaka ikafikia hatua ikala mguu, kuja kwenda hospitali kupimwa, nikaonekana kwamba mguu huu umeshaoza, ndo ukakatwa. Kuanzia hapo maisha yangu yakabadilika. Zile sehemu nilizokuwa na kwenda, kwa hiyo siwezi nikaenda tena. Ikabidi sasa nianze kubuni mradi ambao naweza nikawa na ufanyia hapa hapa nyumbani bila shida yoyote. Kuna watu ambao wanazungumzia mtaji, mtaji. Sasa mtaji akipewa ile kazi ya kuzifanyia zile hela anakuwa hana. Lakini mimi Wewe ni mguu wako tu kwamba unatafuta chupa, hata kama ungepata zile chupa nyingi, wewe njoo hapa, mimi nitaanza kukufundisha namna ya kutengeneza mkeka, namna ya kutengeneza kikapu na namna ya kutengeneza hizi fensi. Kwa kweli nashukuru sana. Na mimi kujifunza, nijifunzia tu kwenye ile kutengeneza ile mikeka kwa kutumia ukindu. Lakini baada ya kuonekana kwamba ukindu hamna, ndo nikagundua kwamba lakini hizi chupa sinaweza nikazikatakata ili kusudi kutengeneza hivi vitu ambavyo vilikuwa vinatumika zamani.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata.